Asante sana mtazamaji kwa kusalia na sisi na asante kwa kuenzi kipindi hiki Ashirafu, kipindi kidedea ya taifa la Kenya kuhusiana na masuala ya kilimo. Hapa utasoma sana. Iwapo unatufuatilia kutoka mataifa mengine barani Afrika, basi karibu sana. Jina langu ni Emmanuel Terer, tunakufunza kabisa kuhakikisha kwamba unasoma wewe kupitia kipindi hiki. Shikilia kalamu yako, karatasi, fanya nini, tekeleza baadaye, kwa sababu wewe utakuwa mahafali katika mahafali ambayo tutakupitisha sisi katika kipindi hiki. Bila shaka nimeshikilia simu yangu tayari kupitia pitia arafa ambazo zimetumwa hapa. Kuna mmoja anaitwa Journalist Pavin anasema wagwan kabisa, nashukuru. Anasema anafuatilia kipindi hiki. Ndajaribu kutafuta kama neno hilo lipo kwa Kiswahili, lakini kuna bingwa anaitwa binti anaitwa Victoria Ponda anasema anafuatilia akiwa Mombasa, nashukuru sana. Kaku Koech, nashukuru sana kwa kutufuatilia siku ya leo. Ann Kitaka anasema anapenda kipindi hiki, miaka yake midogo, lakini anaenzi sana kipindi chenyewe kwa sababu amejifunza mengi kule shambani. Caleb Waneloba anasema nashukuru sana, kila wakati saa 12 ikikwisha wadia imetitiga, anajua kwamba anakuja hapa basi kupata kudadavuliwa mengi kuhusiana na masuala ya kilimo. Vile vile Brenda Kerubo anasema yupo Voi, anafuatilia kipindi kabisa bila kukosa. Anasema yupo na mabingwa ambao wote wanafuatilia. Kuna Rama, Lois na Shedi wote wanafuatilia bila shaka. Asante sana kwa kutufuatilia. Sasa tunageuza dira, tunakwenda katika ung'ofuzi wa mnofu. Itakuwaje? Soma kabisa upate kujua, wakati utadondokwa na mate basi pole sana.
Welcome to today's very interesting feature that is going to be teaching you a lot more about value addition when it comes to pig farming in Kenya. Now, recently we took you through the process of making sausages. Kuna watu wengi sana wanapenda kula chipo na sausage nini nini, na hata hujui hiyo sausage hiyo inatengenezwa aje. First of all, that is what we taught you here at Poker's Delight. And today we are not going to be focusing on these sausages that we made previously on the show. We will be making another delicacy that more often than not, wale watu wa English breakfast, they like having bacon as part of their breakfast. So how do we make that bacon? Which part of the pig does it come from? All that and more will be answered here at Poker's Delight. Hi, Kevin.
Hi.
Hi, how are you?
Fine, thank you.
You're well?
Very well.
Thank you so much for having us here at Poker's Delight. I would have given you a handshake, but we can't.
Most welcome. Most welcome.
All right, so I'll just start by letting you introduce yourself and telling us what you do here.
Yes. Great. My name is Kevin Odor. I am a growth lead here at Poker's Delight. I'm part of the team that is involved with the value addition and going to market for our pork post-production products.
Right. Now, a lot of us enjoy bacon.
Yes.
Yani tunapenda kukula bacon asubuhi for breakfast, lakini hata hatujui hiyo process ya kutengeneza hiyo bacon na hata inatoka wapi kwa nguruwe. We have no clue. So please just talk to us about bacon ni nini na mnaitoa wapi when it comes to a pig.
Sasa what you're seeing here, tuko na ribs. Dissection ya upande ya ribs ya nguruwe ama pork ama pig. Sasa hapa sana sana tunapatanga ile watu wanapenda sana kula kwa restaurant zile short ribs. Lakini short ribs imeshikana na loin chops. So loin chops inatoka upande ya juu. Alafu tuko na
So is loin chops pork chops?
it's, yes, it is pork chops. It is pork chops. It's a loin, but this one that gives you the pork chops.
Okay.
And then hapa pia tunapata back bacon, part of the back bacon, and we also get part of the streaky bacon from this particular. So unapata vitu kama nne tofauti kutoka kwenye hii dissection ya mid section ya rib ya ile nguruwe.
All right. Right. Already you have my attention kwa sababu mimi nilikuwa najua bacon is cheeky bacon peke yake, but umesema kuna back bacon.
Tutapata streaky bacon na back bacon kutoka hapa.
Are there more types of bacon?
Yes, kuna collar bacon. Hiyo inatoka upande wa shoulder Ya nguruwe.
Na kwa ile tunaambiwa kwa belly.
Pork belly ndio hiyo inaitwa pork belly. Hiyo ndio inakupatia hiyo streaky bacon.
Oh, streaky bacon ndo inatoka kwa belly, and then now we have the back bacon and the collar bacon.
Yes. Pork belly, yes. Yes.
Right, so ikiwa hivi ndo tutengeneze bacon yetu, where do we go from here?
Sasa kutoka hapa we have to like kuikatanisha hii upande, tutoe ribs kwanza, zile short ribs, tutoe loin chops zetu hapo, alafu ndo sasa tukuje tutoe bacon yetu back, na hiyo kutoka kwa pork belly tuitoe hiyo streaky bacon.
Can we do that?
Yes, we can do that.
Tunafanyia hivyo wapi?
Tutaifanyia hapa, niko na msaidizi wangu hapa, atatusaidia na atatuelekeza vile
Okay. Tunaikata.
tunaikata.
All right. So here what you're trying to do is to separate these different entities.
Yes. Just separate the different cuts.
Okay. All right.
You get the cuts and then you get the bacon.
Right. So I'll let you come here.
Separate.
Mimi nikuwe hii side ndo niangalilie kazi venye inafanyika.
Yes.
So far unaweza sema tumemaliza ama bado?
Bado kuna ndo tumeanza hiyo process. Sasa anagawanyisha ile upande ya hizo short ribs sasa.
Okay.
Yeah. Which is just basically about 1.2 1.3 kilos kutoka kwenye nguruwe.
All right.
Zile ribs, short ribs. It's not a lot of ribs that you get from the midsection of this particular pig.
It's not a lot. Yeah. But watu wengi wanapenda kukula hizo ribs.
Hey.
Maybe they should have been more. Eh?
Inakanga, they look like they are more, but they are not really.
It's not a lot.
It's not a lot of pork ribs that you get.
All right.
It's just 1.2 from every, about 1.2, 1.3 kgs.
That's 1.2 kgs? Kgs. Okay.
Yes.
All right. So tata tunataka kutoa our bacon.
Sasa ameshakata, sasa anatoa loin chops kwanza.
Aha. Okay.
Anatoa hivyo ndo loin chops inatolewa. So this is the loin chops now. These are the loin chops. So we're going to maybe size it down a bit and then just have the proper loin chops by themselves.
Right.
Yes.
And now hapa?
Ndio back bacon inatokezea.
Okay.
Ama boneless, yeah.
Okay. So this is how you're getting the back bacon.
Yes. Because iko na ile it has kuna sehemu hapo hiyo tu ambayo ni steak peke yake. So tunaichukua hivyo, ikitolewa hivyo, yeah, kutoka kwa hiyo kutoka ile uti wa ile section ya hiyo chops na ile rib pale. Sasa hapo ndo tuna
So here, this is our back bacon.
This is our back bacon now.
Right. So now that we have tumeshatoa sehemu yetu ya back bacon, where do we go from here?
Yes. Sasa kutoka hapa tukishatoa hiyo back bacon, so most of the times there are different kind of processes ya kutoa ile bacon. Some people prefer dry curing and wet curing.
What are those?
So wet curing tu ni ile ku prepare ile nyama from what we've gotten from the back, preparing the nyama now, hiyo nyama ya nguruwe, so you have the feel of the bacon. So we have to like kind of marinate it.
Right. Marinate it, and that's wet curing.
Yes. So that's a wet curing. Our wet curing is a marination process.
Right. Right. Kwa ule mtu ambaye atafanya dry curing, what do they do?
So we more or less the same. It's just rubbing the spices all together. Not very, it doesn't give it a lot of depth.
Ah.
It's very iko tu juujuu.
Ah. All right.
Lakini wet curing inaingisha ndani kabisa.
Right.
Then the process takes about 24 hours.
Right. Can you see it?
Tutakuonyesha tukienda kule.
Right. Let's go.
So atanipatia
Streaky bacon.
streaky bacon pia kidogo.
Oh.
So sasa hapa ndo natoka kwa streaky bacon. Sasa hivyo ndo that's how it's achieved.
Oh. Hapa ni sasa ni kwa belly ya nguruwe.
Yes, this is a pork belly. This is a pig belly, sorry.
The pork.
Yes, this is a pig belly.
Yes. This is the pig belly that is giving us streaky bacon, but we also do have our back bacon.
Yes. Streaky bacon. Yes.
Okay.
Yes.
Right. How old are these pigs ambazo they are being slaughtered and brought here? Mna prefer kama imefika umri mgani?
Nguruwe mzuri yule wa kuchinja ni wa mwezi, kifikia mwezi 6, 5 to 6 months with a certain weightage.
What is that weight?
About kama tuseme 100 105 kilos of the live weight, and then ikiwekwa kwa ikishafanyiwa processing ya kuchinjwa na nini, inapata about live weight ya kama 89, 86 hapo, kwa sababu pia lazima imwage maji, and then we have to put it in the chiller room, in the blast chiller.
Kilos. Yes, yes. Right. Mm-hmm. Right.
Sasa tuseme 100.
Right.
Nguruwe mzuri wa kumchinja ni wa 100, lakini 100 kgs kwenda mbele,
100 kg. And that can be achieved from like 6 months of age.
it's 6 months of age.
All right, good.
But also kuna process ile ya kumfanya huyo nguruwe afike hapo.
Mm-hmm.
Sasa kuna ile chakula ile anapewa, protein ile anapewa, mchanganyiko tofauti tofauti kufikia hiyo kiwango.
Mm-hmm. Right. Right.
Yes.
Good. So now,
Tutachukua part of back bacon na tatupatia part of streak kidogo tukuonyeshe vile how it's done in terms of process of the wet curing.
back bacon. Did you get our streaky bacon? Mm-hmm. So now we are going to do the wet curing. All right.
Yeah.
Is that what he's doing now?
That's what he's doing.
Okay.
Yeah. So atatupatia tu nini kidogo tuende na yeye, alafu this is it.
Mm-hmm. Oh, this is it. Okay.
This is part of the streaky bacon.
All right.
So most of the times, this is now part, it's just a sample of how we do the wet curing for it to give us the end product in terms of what the bacon will be.
Good. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Then kutoka hapo, some people opt to smoke, some people don't opt to smoke.
Mm-hmm.
We smoke ours.
Okay. Right. What do you achieve from the smoking?
Yes, we do through a smoking process. It just gives you a very distinct flavor and a distinct taste in terms of what your taste palate is.
All right. Taste. Is it also a preservation method? Because I know smoking was used traditionally for preserving.
Yes, traditionally it was. It really helps.
Okay.
It's also helped, but it also gives you a very unique taste as well.
Okay. All right.
Yeah.
Let's dig in with the wet curing.
Yes. So kuna hizi vitu tofauti tofauti hapa.
Mm-hmm.
Sana sana ukiona ni chumvi, there is a mix of brine and some spices.
Okay.
Tumechanganyisha.
Mm-hmm.
Sasa hii tunachanganyisha, tunaiweka kwenye maji. This is part of wet curing.
Mm-hmm.
So the salt and everything, and then now we dip. And then of course this is a smaller patch of it.
All right.
Most of the times we do it in a much bigger scale in terms of what it is.
Right. Okay.
This is the process how we start, but we need a stirrer. You can just pick for me one of those there.
Mm-hmm.
We'll use it as a stirrer.
Mm-hmm.
Of course, we cannot give you a whole formulation of what we have for our secret sauce.
Mm-hmm. Secret mix, secret ingredients. It's okay.
We cannot give you, but of course we have, it's part of a brine formulation and other spices for that.
Okay. All right. Okay. Mm-hmm.
So in any particular order, you can just pick and just pour.
Okay. Yote yote.
You can, yeah, just put.
Okay.
Yeah.
Should I mix first or I just put it oh, as I'm...
As you mix, yeah. Just put as you mix.
Is this how it's used?
Yes.
Naweza tumia kama mwiko home.
Unaweza chukua kama mwiko nyumbani kawaida.
Kwa nyumba.
Acha nikuongezee hii.
Uh-huh.
Just mix.
Mm-hmm.
That's how you do it. Then kutoka hapo mix tu, continue mpaka upate a good whatever.
Mm-hmm. I keep going. Okay.
Yeah.
Okay. Imechanganyikana yote kabisa.
Yes.
Okay.
Imechanganyishana yote kabisa, usione chochote pale chini, yote imeshikana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So once you see there is nothing hapo chini, naona bado kuna two particles kidogo, so changanyisha changanyisha, lakini inaweza shikana tukiendelea ndani.
Kuna particles. Mm. Okay. All right.
So now that's from there, that's when we take the different kind of bacon we have. If it's tricky, you can start with the back bacon.
Uh-huh. Back a dip.
Yeah, so you just drop the back bacon there.
Uh-huh.
Yeah, just dip it there.
Uh-huh.
We leave it for 24 hours on whatever scale is.
Okay. Can you mix the bacons? Can I put streaky and black bacon together in this mix?
For production processes, and then because our production process also goes through an audit trail, at times it was put in the wet curing, we need to know what particular it is.
Mm.
So in this particular cases, we just have the different cases of if it's collar, if it's tricky, if it's back, all of them are just cured in their own whatever.
Mm. Okay. All right. Mm-hmm. Right. Right. So it stays here.
Just for best practice, it stays here for 24 hours as
Uh-huh. In the fridge or just here?
we'll take it into the fridge for proper marination for 24 hours.
Right. And then after that, what's going to happen next?
Then after that, what normally happens, we have it stayed there and it's marinated, and then this is what we come up with in terms of the bacon.
Mm. Mm. So has this been marinated already?
This has marinated, it's ready for packaging and ready to be sliced up in whatever quantities, if it's 100 or 200 grams or 400 grams, and then sent to plate.
Mm-hmm. All right. Mm-hmm. Mm-hmm. This is sticky.
This is collar.
This is collar, and then we have This has to be Streaky.
That is a streaky bacon. That's streaky.
And then this is?
This is still part of collar, and this is back.
Oh, this is back.
This is back bacon.
Okay.
Yes.
So this is already after it has gone through the marination process.
This is ready. It has been stored in the chiller. And now it's just ready for cut.
Right.
Depending on how our orders come and how we have our par level scheduling in terms of what needs to go out, what was first in, first out, what needs to be shipped out to the customers. Now they're taken from this point, and then they're sliced in our slicers, then they're packaged for consumption.
Packaged, yeah. Right. What is common in the market? To be very honest, I only thought that the only bacon that there is is the streaky bacon. But surprise, surprise, I learned that there's more. Would you say that this is the one that is commonly consumed? Ama ni mimi mwenye sijui mambo venye iko hii town?
Inategemea. Kuna watu wanaiprefer streaky kwenye sandwiches, burgers. Unaipatapata sana sana streaky inside a lot of burgers.
Right.
But just depends on what most chefs want to do with it.
Right.
Collar is also very famous and very popular. Collar bacon.
Collar, this one.
Yes.
All right.
Mostly utaipata nyumbani, ndio tunapika sana sana. Hata back bacon kidogo.
Back bacon.
Kwenye salads, Yeah, ina mchanganyiko tofauti tofauti.
This one. Okay. All right. Great.
Depending on how you want to use it. Kwenye sandwiches zinatumika sana streaky, hata collar kidogo, even parts of back as well.
Right. Thank you so very much, Kevin, for allowing us to come here and learn so much about how we get our bacon, which we all love to eat in the morning, lakini hatukuwa tunajua process ya kuitengeneza.
Most welcome.
Thank you so much for having us here.
Asante. Most welcome.
What a great feature there, learning so much about value addition in pigs, and this time we were making bacon. A lot of people like to enjoy good bacon. Asubuhi watakwambia, I want bacon for breakfast, and you didn't even know the process of making your bacon. And that is what we have taken you through right here at Porker's Delight. And for me, my biggest highlight was learning that there are different types of bacon. What we have here, this very big one is the collar bacon, and then we have what I would say the common one for me, which is streaky bacon. And finally, we do have the back bacon. So much to learn, and that's what we always do right here at Kenya's Gold.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi cha Kenya's Gold. Umejifunza mengi kabisa. Unaweza ng'ata nyama kutoka kwa mgongo wa nguruwe, umng'ate vile vile kutoka kwa tumbo lake na begani, na baadaye upate mnofu ambao unahitaji. Ni utaratibu ambao tumefuata, akielekezwa Ngina kule, na bila shaka amefanya kazi ambayo inafana kweli kweli kwako, upate nafasi ya kusoma na baadaye uende utekeleze.
Kenya's Gold.
Iwapo ndio mwanzo wewe unajiunga na sisi, hiki ni kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho kinafunza mengi kuhusiana na kilimo, na iwapo ndio mwanzo kwako pia kufahamu safari ya nguruwe, karibu sana, utaendelea kusoma sana kuhusiana na nguruwe kwa siku zinazokuja papa hapa ni darasani. Kabla tuende mapumzikoni, basi kuna arafa ambazo zinaendelea kuingia hapa. Kuna bingwa anaitwa Misigo Malawi anasema anafuatilia kipindi chenyewe. Kuna Saitoti Ole Sulunye anasema anapenda sana kipindi hiki. Wilta Onduso anafuatilia vile vile, nashukuru sana. Purity na anasema asante kwako kwa kutufuata. Kuna bingwa anaitwa Samson vile vile anasema anafuatilia kipindi, nashukuru sana kwenu kwa kutuenzi na kupenda kipindi chenyewe, na mimi umesoma. Sasa tunakwenda mapumzikoni, tukirejea kungali kuna mengi, usikwende popote, salia na sisi.
Kenya's Gold,